Habari za mida. Kwa shinikizo la damu ambayo ni swali laulizwa sana, ni ugonjwa ambao presha ya damu inakuwa juu kuliko kawaida. Kwa tunasema kwamba mtu ana shinikizo la damu pale ambapo presha yake inakuwa imezidi 140 kwa 90. Unajua presha inapimwa katika states mbili. Ya kwanza tunaita systolic blood pressure ambayo ni ile presha ya juu, na kuna presha ya chini inaitwa diastolic blood pressure. Hii ni presha ya chini. Sasa ile systolic ikizidi tu 140 na diastolic ikizidi 90, tayari tunasema mgonjwa ana shinikizo. Sasa ili kuweza kufikia criteria za kusema kwamba shinikizo la damu, mara nyingi huwa ni kwamba lazima mtu amepima zaidi ya mara tatu, na zote zikaonyesha kwamba presha yake ipo juu. Sasa kuna mazingira ambayo yanaweza kumfanya mgonjwa presha yake ikapanda. Mfano labda mgonjwa ambaye akafika hospitalini, yale mazingira yakamwekea picha ambayo sio nzuri, presha yake ikapanda. Hiyo tunaita white coat hypertension. Sasa tutajuaje kwamba wewe presha yako hii sio hiyo ya kupanda tu ghafla? Kwa hiyo tunafunga kitu tunakiita ambulatory blood pressure monitoring. Hiki ni kifaa kunafungwa mkononi na nacho nyumbani masaa 24, sehemu zingine mpaka masaa 48. Alafu kile kipimo kikirudi kinafanywa printing, tunaangalia pressure zako ziko zimepanda kwa kiasi gani. Kwa hiyo tutatuambia kwamba hii pressure kama inapanda ukiwa nyumbani, ukiwa kazini na sehemu zingine, maana yake wewe una frank hypertension, pressure yako ni ya kweli. Kwa hiyo hiyo ndo shinikizo la damu, maana yake pressure ya damu inakuwa iko juu kuliko kawaida. Na pressure ya kawaida maana yake ni kuanzia 90 mpaka 139 na ya chini ni kuanzia 60 mpaka 89. Sasa nchi zingine zinabadilisha criteria, lakini hiyo ndio ambayo tunatumia as a guideline. Wengine wanasema ikishafika 135 kwa 85 utakuwa una wasiwasi. Kwa hiyo ndio shinikizo la damu.